Mtazamaji wa A Digital, karibu katika Movie Review, kipindi ambacho kinakuletea uchambuzi pamoja na mambo yote ambayo huyafahamu ndani ya filamu zinazo trend Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Na siku ya leo katika Movie Review na A Digital nimekuletea movie inafahamika kama Captain America Brave New World, movie iliyotoka mwaka 2025 tarehe 14 mwezi wa pili.
You asked for me. Here I am.
Ladies and gentlemen, the President of the United States, Thaddeus Ross.
Whatever this is, Cap, be careful.
What do we know?
There were 5 shooters.
I was a wartime general. Now I'm a wartime president.
This was a coordinated terrorist attack, sir.
Your inner circle's been compromised. Let me fix it.
Watch yourself. You're not Steve Rogers.
You're right. I'm not.
Captain America. You ever ask yourself, who's playing who?
You know what this is.
Since when were they red?
Want me? Come and get me!
Katika filamu hii ya Captain America Brave New World kuna mambo manne unatakiwa uyafahamu kabla ya kuitizama, au kama ushaitizama lakini kuna mambo hujaelewa, basi nakuletea mambo manne ambayo unatakiwa uyafahamu ukiwa unaitizama movie ya Captain America Brave New World. Jambo la kwanza, kabla ya kuitizama Captain America Brave New World unatakiwa kwanza uwe umeshaitizama filamu ya Marvel inayofahamika kama Eternals ambayo ilitoka mwaka 2021. Katika hii Eternals, kisa kifupi cha Eternals ni kwamba Marvel anajaribu kutuelezea kwamba kuna miungu ambayo iko huko angani na ndio ambayo imetengeneza sayari mbalimbali, Venus, Earth pamoja na nyingine. Kwa hiyo kuna mungu ambaye ni mkubwa anafahamika kama Arishem ambaye ndo alitengeneza hizi sayari zote, na katika kila sayari, ndani ya sayari katikati ya kina, tunasema ndani ya core, ameweka watoto wake, tunasema miungu mingine. Kwa hiyo katika sayari ya dunia ambayo ni Earth alimweka mungu mtoto anayefahamika kama Tiamut. Kwa hiyo hizi sayari zinatumika kama mayai kwa ajili ya hawa miungu kupata energy na kuweza kukua ili baadaye watoke sasa. Kwa kutoka ni kama ndege anapotoka kwenye yai anapasua na kuwa kama afanye sasa atembee na nini na kuendelea mambo yake. Kwa hiyo Earth ama dunia ndio ilichaguliwa kuwa kama yai la mungu anayefahamika kama Tiamut. Kwa hiyo Eternals ni viumbe ama tunasema Celestials waliletwa duniani kwa ajili ya kuweka balance na kuhakikisha kwamba hii miungu ambayo imewekwa katikati ya hizi sayari inakuwa kwa ajili ya kuweza kutoka ndani ya dunia. Lakini baadaye hawa Celestials au Eternals wanamgeuka mungu wao ambaye ni Arishem na kumgandisha au kuigandisha ile Tiamut asiendelee, kwa sababu alikuja kuiharibu dunia na kuipasua ili yeye akue. Kwa hiyo Celestials wanagandisha na yule Tiamut ambaye alikuwa tayari kashaonesha dalili ya kutaka kuchomoka, anabaki ametoka ni kichwa pamoja na mkono tu, na huo ndio ulikuwa mwisho wa filamu ya Eternals. Kwa hiyo ukitazama kwenye Eternals mwishoni kuna namna kama kuna mkono fulani na kichwa fulani chenye macho kama 6 au 8 kama sijakosea. Ni kiumbe kinachofahamika kama Tiamut ambacho kilikuwa katikati ya dunia. Jambo jingine ama filamu nyingine ambayo unatakiwa kuitizama kabla hujatizama filamu ya Captain America Brave New World, unatakiwa uwe umeshaitizama filamu ya The Incredible Hulk ya mwaka 2008. Katika Incredible Hulk 2008 tunakumbuka, kama ulishaitizama unakumbuka, ama hukuitazama basi nikupe kisa kifupi, ni kwamba Bruce Banner alikuwa ni daktari mkubwa anayehusika na mambo ya rays, x-rays na nini. Anagundua au anakuwa exposed katika gamma radiation, ile miale ya x-ray, na inampa ugonjwa wa yeye kwamba akikasirika anakuwa mtu mkubwa lenye rangi ya kijani ambalo linaharibu vitu, anakuwa hana sensi zake za kawaida. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anabadilika na kuwa Hulk, anaharibu vitu na kuendelea. Kwa hiyo sasa katika Incredible Hulk tunamuona Bruce Banner kwa maisha ya kupotea potea na kujificha ficha kwa sababu serikali ilikuwa inamtafuta.
Anakuwa anafanya majaribio kwa ajili ya kuweza kujitibu ili asiweze kubadilika tena kuwa Hulk, kwa sababu akiwa Hulk anapoteza fahamu zake za kawaida, anakuwa ni mharibifu, anaharibu vitu au huenda pia anaua na watu wengine. Kwa hiyo sasa Bruce Banner katika Incredible Hulk anatoa damu yake, anamtumia mwanabiolojia mmoja anayefahamika kwa jina la Samuel Sterns New York, ambako kule akiwa na laboratory yake anafanya uchunguzi ndani kupitia damu ya Bruce Banner kwa ajili ya kutafuta tiba ya kumbadilisha yeye asiwe Hulk. Lakini mwisho wa siku Bruce Banner huku anatafutwa na General Thaddeus Ross ndani ya Incredible Hulk ya 2008, anamtafuta Bruce Banner. Bruce Banner anaenda kwenye laboratory ya Samuel Sterns kwa ajili ya kujaribu tiba ambayo Samuel Sterns alimwambia tayari ameshaipata. Lakini pale anatibiwa, lakini sio kwamba alitibiwa kwa sababu dawa zilifeli ambazo zilijaribiwa na Dr. Samuel Sterns, huyu mwanabiolojia. Na Bruce Banner anatoroka kwa sababu anatafutwa na jeshi la General Thaddeus Ross. Baada ya kutoroka anakuja jamaa mwingine pale ambaye ndo alikuwa kama Abomination. Alivyoikuta ile damu ya Bruce Banner kwenye laboratory ya Samuel Sterns, anamlazimisha Dr. Samuel Sterns amchome ile damu ili na yeye abadilike awe kama Hulk. Baada ya kuchomwa ndo anakuwa Abomination. Sasa baada ya kuwa Abomination, kwa sababu amepoteza sense kichwani, anafanya uharibifu, anavunja vunja na vifaa vya laboratory. Unaona kwenye Incredible Hulk kwenye post credit scene kule, damu ambazo zilikuwepo kabla, Bruce Banner alishazituma kwa Samuel Sterns kama majaribio ya kutafuta tiba ya kumtibu ugonjwa wa kuwa Hulk, inamdondokea Samuel Sterns na anabadilika kichwa, unaona kama kina kuwa kikubwa kidogo. Hiyo ni Incredible Hulk. Jambo jingine au kitu kingine ambacho unatakiwa ukifahamu kabla ya kutizama Captain America Brave New World, au kama ushaitizama unatakiwa uelewe zaidi, ni kwamba unatakiwa uitizame series ya Falcon and the Winter Soldier ambayo imetoka mwaka 2021. Hii Falcon and the Winter Soldier kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni baada ya Sam Wilson kukabidhiwa ngao na former Captain America ambaye alikuwa ni Steve Rogers. Baada ya kukabidhiwa ngao, Sam Wilson anaona kwamba ni jukumu zito ambalo kwa yeye bado hajalimudu au haliwezi. Kwa hiyo anaichukua ile ngao na kuipeleka kwenye makumbusho ya Amerika ambako anaiweka iwe kama kumbukumbu ya mambo mazito ambayo alishayafanya Steve Rogers akiwa kama Captain America. Baada ya kurudisha ile ngao na yeye kusema kwamba sio Captain America na Steve Rogers akisema kwamba yeye amestaafu kuwa Captain America, America inasema inamhitaji hero mwingine au shujaa mwingine wa kuweza kuwatetea katika majanga mbalimbali yakitokea. Kwa hiyo America inamtafuta captain anayefahamika kama John Walker kwenye jeshi la polisi, wanamkabidhi ngao, wanamtangaza kwamba huyo ndio Captain America mpya kwenye Falcon and the Winter Soldier series. Baada ya kumtambulisha John Walker akiwa kama captain, anapewa ngao, anatengenezewa na mavazi ya kuwa kama Captain America. Anafanya majukumu ya Captain America, lakini John Walker katika series ya Falcon and the Winter Soldier alikuja kufanya kosa moja. Alifanya mauaji kwa kupitia ngao ya Captain America kwenye umati wa watu, watu wakitizama mchana kweupe. Kwa hiyo sasa Sam Wilson anaona haya ni makosa na ni kama kuikosea nembo ya heshima ama ngao ya heshima ambayo ilikuwa ikitumiwa na shujaa Steve Rogers. Kwa hiyo Sam Wilson anaamua ku step up, ingawa yeye alikuwa ni Falcon, lakini anaamua ku step up na kuamua kuchukua jukumu la kuwa Captain America kwa sababu alishakabidhiwa ngao kabla, lakini aliona kama ni jukumu zito, kwa hiyo anaamua kulichukua sasa, kwa sababu aliyepewa jukumu hilo ambaye ndo alikuwa ni Captain John Walker anakosea kwa kufanya mauaji kupitia ngao. Kwa hiyo Sam Wilson anachukua ngao na kuamua kuchukua majukumu ya kuwa Captain America. Kwa hiyo majukumu ya kuwa Captain America alianza kuyachukua kwenye series ya Falcon and the Winter Soldier. Jambo jingine au kitu kingine ambacho tulikuwa kukifahamu kabla ya kutazama Captain America Brave New World, movie ya mwaka huu, ni watakiwa utizame movie ya Avengers Endgame. Katika movie ya Avengers Endgame, kama ulishaitizama ama hujaitizama, nikupe taarifa fupi au nikupe kitu muhimu ambacho unatakiwa ukifahamu katika Avengers Endgame ni kwamba baada ya Avengers wote kupambana, kurudisha baadhi ya watu ambao walikuwa wamepotezwa katika ile blip au ile snap ambayo alikuwa ameshaipiga Thanos kwenye Avengers Infinity War, baadhi ya watu wamerudi, akiwemo Falcon mwenyewe alishapotea, lakini akarudi kwenye Endgame. Wanapambana na Thanos ambaye Thanos alitoka past kwa ajili ya kuja kuharibu au kuharibu ulimwengu kama ambavyo alikuwa amekusudia. Kama ambavyo tunafahamu kwenye movie za Infinity Saga, kuanzia Infinity War mpaka Endgame, Thanos alikuwa na jukumu au alikuwa na lengo la kutaka kutoa au kuua half of the population ya dunia kwa ajili ya kubring balance. Kwa hiyo sasa baada ya kumpiga Thanos, Avengers wote wanakuwa wameshashinda, wamemuua Thanos na hayupo tena. Captain America ambaye ndo alikuwa ni Steve Rogers kwa wakati huo anapewa jukumu la kuchukua zile stones na kuzirudisha past sehemu zote ambazo walikuwa wamezichukua. Baada ya Steve Rogers akiwa Captain America kwa kipindi hicho kuzirudisha zile stones zote, anaamua kustaafu kuwa Captain America na kuamua kurudi past kuishi na mpenzi wake ambaye alikuwa hajaishi naye muda mrefu anayefahamika kama Captain Carter. Kama unakumbuka kwenye filamu ya Captain America First Avengers, Steve Rogers baada ya kupewa ile serum na kuwa super soldier alipambana na Red Skull. Baada ya kupambana na Red Skull, anagundua kwamba kwenye ile ndege ambako alipambana na kumuua Red Skull kuna bomu ambalo lingeweza kuharibu au kudhuru maisha ya Wanaamerika wengi. Kwa hiyo anaamua kujitoa mwanga kufa pamoja na lile bomu, anaamua kuingia kwenye ice, kwenye barafu. Kwa baada ya kuingia kwenye barafu kule, bomu alikulipuka na yeye anafanikiwa kuganda, anakaa miaka 75 ndani ya barafu na baadaye anakuja kuokolewa. Ni miaka 75 mbele, dunia ishabadilika na mpenzi wake kashazeeka, lakini yeye anabahatika kuwa vile vile kwa sababu alikuwa ameshachomwa sindano ya kuwa super soldier, kwa amekuwa enhanced na nguvu za ziada tofauti na binadamu wa kawaida. Kwa hiyo amelala miaka 75 ndani ya barafu na ana mwili ule ule wa kama tusema wa kijana, lakini mpenzi wake ambaye ni Carter alishazeeka na baadaye alikuja kufa. Kwa hiyo Steve Rogers baada ya kuona ameshafanikisha yote, wameshampiga Thanos na kila kitu na kumaliza, Iron Man ameshakufa, Tony Stark, basi Steve Rogers anaamua kurudi past kuishi na mpenzi wake. Kwa hiyo baada ya kurudi past kuishi na mpenzi wake, anayerudi future anakuwa ni Steve Rogers ambaye ameshazeeka, kwa sababu alirudi kuishi yale maisha ambayo hakuyaishi kipindi yuko kwenye barafu ile miaka 75. Kwa hiyo anarudi akiwa amezeeka huku kwenye present day. Baada ya kurudi present day akiwa amezeeka, basi anaamua kustaafu na hivyo anamkabidhi ngao Sam Wilson. Kwa hiyo Sam Wilson ndo anakabidhiwa ngao awe kama Captain America mpya. Captain America, kumbuka, Sam Wilson kwa wakati huo unakumbuka alikuwa ni Falcon tu wa kawaida. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unatakiwa yafahamu kabla kutizama Captain America Brave New World. Jambo la kwanza ni Samuel Sterns kudondokewa na damu ya Bruce Banner na kuharibiwa kichwa. Jambo jingine ni Sam Wilson kukabidhiwa ngao. Jambo jingine ni John Walker kuharibu. Baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Amerika, anaamua kukutanisha mataifa mbalimbali kwa ajili ya wamegundua chuma au wamegundua madini ambayo ni magumu tofauti na madini ambayo yalikuwepo mwanzo. Kama unatazama movie za Marvels unaelewa kwenye Black Panther waligundua madini yanayofahamika kama vibranium ambayo ndio pia yalitumika kutengeneza ngao ya Captain America. Ni madini ambayo ni magumu sana. Lakini kwenye Captain America Brave New World yule Tiamut ambaye alikuwa amegandishwa kwenye Eternals, huku ndo amegundulika na Amerika pamoja na mataifa mengine kama Japan, Italy, France pamoja na Russia wanaamua kwenda kuchimba madini ambayo yapo kwenye huyu mungu ambaye aligandishwa kwenye Eternals. Madini ambayo aliyagundua yanaitwa adamantium. Kwa hiyo sasa kwenye Captain America Brave New World, adui ambaye alikuwa kwenye Captain America Brave New World anafahamika kama Samuel Sterns, yule ambaye kwenye The Incredible Hulk kichwa chake kilidondokewa na damu ya Bruce Banner ya kuwa Hulk. Lakini bahati mbaya ni kwamba yeye hakuwa Hulk, ila tu ubongo wake baada ya kudondokewa na damu ya Bruce Banner unakuwa enhanced, unakuwa na uwezo wa kufikiria kwa sababu ubongo wake unakuwa mkubwa tofauti na kichwa cha kawaida. Kwa hiyo anaweza kufikiria na anakuwa mwanasayansi wa hatari. Kwa hiyo sasa anatengeneza vidonge ambavyo vinakuwa vina alter gamma radiation ambazo ziko ndani ya mtu. Na hivyo basi Samuel Sterns akatengeneza vidonge akampa General Thaddeus Ross, ama ukipenda kumuita Thunderbolt, kumbadilisha awe Hulk, kwa sababu General Ross alimwahidi kwamba atamtibu Samuel Sterns ugonjwa wake, lakini pia atamwachia awe huru, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo Samuel Sterns anakasirika na anaamua kulipiza kisasi kwa General Ross. Kwa hiyo anamtengenezea vidonge ambavyo anamdanganya kwamba vitamtibu matatizo yake, lakini kumbe taratibu tengeneza kumbadilika awe Hulk mwingine. Kwa hiyo kwenye Captain America Brave New World, Harrison Ford ambaye ndo amecheza kama General Thaddeus Ross anabadilika na kuwa Red Hulk, ndo anapambana na Captain America mpya ambaye ni Sam Wilson. Kwa kifupi, hii Captain America Brave New World ni political action thriller, ni filamu ambayo ni ya action lakini ikihusisha pia mataifa mbalimbali yakigombania madini ya adamantium. Kwa hiyo ni mataifa mbalimbali yamepiga, kama unaitizama au pia ukiitizama utaona kuna mataifa kama Japan na Amerika wanaingia kwenye vita kwa sababu Samuel Stearns alikuwa anatamani sana wagombane, kwa sababu alikuwa analipiza kisasi kwa General Thaddeus Ross ambaye ameshachaguliwa kuwa rais wa Amerika. Jambo ambalo nimelipenda ndani ya hii filamu ya Captain America Brave New World ni kwamba Marvel wamejaribu kuunganisha baadhi ya matukio, lakini pia baadhi ya information ambazo zilikuwepo kwenye movie nyingine mbalimbali ambazo zilishapita. Na hii ni tabia ya kampuni ya Marvel kujaribu kuunganisha baadhi ya information kama ambavyo umeona kuna information kutoka kwenye filamu ya Eternals, kuna information kutoka kwenye series ya Falcon and the Winter Soldier, lakini pia wameturudishia test ya Hulk yule kama wa Incredible Hulk ile ya 2008, kwa sababu Red Hulk kuna baadhi ya matendo anayafanya. Kama ulitizama na kuipenda filamu ya The Incredible Hulk ya 2008, lakini pia The Hulk ya 2002, basi ukitizama Captain America Brave New World kuna baadhi ya vitu Hulk anavifanya una enjoy. Kwa hiyo Marvel wamejaribu kuturudishia ile test ya The Real Hulk. Kwa ujumla hii filamu nitaipa rate ya 6.9. Ni filamu nzuri, inaweza kutizamwa na watu wote na ukaipenda. Jina langu naitwa Emmanuel.